Imani,
Heri kung'ang'ania imani, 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 imani bila kujali.
imani, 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 bila kujali kitu chochote.
Heri kung'ang'ania imani, heri kung'ang'ania imani, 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 imani bila kujali kitu Heri kung'ang'ania imani, heri kung'ang'ania imani, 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 imani bila kujali.
Imani, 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 bila kujali kitu chochote. Imani, imani, bila kujali kitu chochote.
Hata wakikutenga ng'ang'ana, hata wakikutenga ng'ang'ana, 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 ng'ang'ana bila kujali.
Kitu chochote.
Mambo yaende sawa, ng'ang'ana, waparaganyike, ng'ang'ana, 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 ng'ang'ana bila kujali.
Ng'ang'ana, kitu chochote.
Mambo yaende sawa, ng'ang'ana, waparaganyike, ng'ang'ana, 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 ng'ang'ana bila kujali kitu Mambo yaende sawa, ng'ang'ana, waparaganyike, ng'ang'ana, ng'ang'ana, ng'ang'ana bila kujali kitu Wakikucheka wewe ng'ang'ana, wakikuchukia ng'ang'ana, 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 ng'ang'ana
Chochote. Chochote. Kitu chochote.
Wakikucheka wewe ng'ang'ana, wakikuchukia ng'ang'ana, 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 ng'ang'ana
Kitu chochote.
Hata wakikutenga ng'ang'ana, ubaki peke yako ng'ang'ana, ng'ang'ana, ng'ang'ana bila kujali.
Kitu chochote.
Ubaki peke yako ng'ang'ana, oya ende sawa ng'ang'ana, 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 ng'ang'ana. Wakati wengine wanatoka saa 4 kanisani, sisi tunaendelea kung'ang'ania imani. Unajua imani sio kusema namwamini Yesu. Imani, Yesu alisema mimi ndio njia, kweli na uzima. Hawezi mtu kwenda kwa Baba asipopita kwangu, asipoishi kama mimi. Amen.
Amina.
Ndio maana mara kadhaa huwa tunarudia kukwambia kwamba usiishi kama walokole wanavyoishi, usiishi kama uliowahi kuwajua wa Pentekoste walivyoishi, usiishi kama babu yako alivyowahi kuishi, kwa sababu hautafikia picha ya milele. Amen. Ukitaka kufikia picha ya milele utatakiwa kuishi kama walivyoishi waliofikia picha ya milele. Ukitaka kuwa kama Eliya utatakiwa kuishi kama alivyoishi Eliya. Ukitaka kuwa kama Danieli utatakiwa kuishi kama alivyoishi Danieli. Ukitaka kuwa kama Petro utatakiwa kuishi kama alivyoishi Petro. Amen. Ndio maana mara kadha wa kadha tunakutafsiria tena na tena, usiwe na haraka ya kutoka mahali pa ibada. Yaani kama kuna sababu inakuwa inakutoa, iwe ni ya muhimu sana, ambayo kisipofanyika hicho kitu anaweza akatokea madhara makubwa. Lakini vinginevyo usifanye haraka kutoka mahali pa ibada. Amen. Usifanye haraka. Kama kuna maeneo uliwahi kwenda kwenye sherehe ukaambiwa tukio linalofuata usiondoke, tukio linalofuata litakuwa linafurahisha sana. Mimi nakwambia mahali pa ibada kila tukio lina matokeo makubwa, hata kama tusipovipamba kwa sura hiyo. Amen. Vinavyoendelea hapa, hata kama visiponoga kwa sura ambayo ulitaka vinoge, hata kama tusipovipamba kwa sura ambayo huenda mahali pengine unavipamba na kuvishangiliza, lakini bado wewe unafahamu mahali pa ibada kabisa, ukikaa hapo kuna vitu vinaingia, iwe kwa kujua au kwa kutokujua. Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi nikwambie kitu. Wakati watu wengine wanasema Sisi tunaenda mahali kunyakuliwa, tunaenda mbinguni. Sisi tunakwambia, tunasoma Yeremia 6:16, tunatazama mapito ya zamani. Amen.
Amina.
Tunatazama Yesu alivyoabudu na wanafunzi wake walivyokaa siku tatu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Katika Marko 8 walivyokaa siku tatu. Katika Luka pia kitabu kimoja anasema hata zilipopita saa nyingi za mchana. Maana hizo saa zote za mchana watu walikuwa wanakula madini. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Watu walikuwa wanakula madini. Katika Marko 8:1, katika siku zile kwa vile ulivyokuwa mkuu tena ule mkutano, nao wamekosa kitu cha kula, akawaita wanafunzi wake akawaambia, na wahurumia mkutano, kwa sababu yapata siku tatu wamekaa nami, wala hawana kitu cha kula. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Hawa ni mkutano, sio wanafunzi, sio mitume, mkutano. Watu tu waliokuwa wanasikiliza, sio waliodhamiria kumfuata, sio waliopiga hesabu kwamba tumeamua kumfuata. Mkutano. Je, sisi ambao tumeamua kumfuata si zaidi? Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Si zaidi kuwa na siku moja ambayo tutakaa masaa mengi, tutaomba bila kukatisha katisha. Yaani tutaomba mpaka tuhakikisha mioyo yetu tumeikabidhisha kwa Mungu vizuri. Si zaidi kama tutakaa hapo, yaani kama tukiingia kwenye kuimba basi tuimbe mpaka tuone kabisa mili, ufahamu, akili, moyo, vyote vinasema kwamba kweli katika hichi tulichokifanya kuna badiliko, kuna hatua fulani imepigwa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mimi nikwambie, kama kuna sababu itakufanya uwahi kutoka mahali pa ibada, iwe ni sababu ambayo usipoondoka kuna madhara makubwa yatatokea. Amen. Vinginevyo my dear, hakuna faida kubwa unaenda kuizalisha, hakuna biashara unaenda kuifanya, yani hakuna, nikwambie tu hakuna. Ni shetani tu anakutazamisha biashara ile. Wateja wengi ndio wanakuwa Jumapili au my dear, hamna. Ukweli ni kwamba hapa unaweza ukapata vilivyo na faida kuliko hivyo unavyotaka kuwa navyo. Barikiwe. Kwa sababu mwisho yote hivyo unavyotaka kuwa navyo, ukiumwa ugonjwa unaweza ukatumia hizo pesa zote kwenye kutibiwa na tatizo lisiishe. Amen. After all, hivyo vyote havina mustakabali wa mwisho wa maisha yako. Maisha yako kabisa kabisa yanatabiriwa na Mungu mwenyewe. Utaishije, utaendeleaje, utafanikiwaje? Ni Mungu ndo anayetabiri, sio vitu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Unaweza ukawa una jitihada kubwa ya kufanya vitu na kuvitafuta vitu, lakini vikapotea na usielewe vinakoenda. Bila shaka umeshawahi kusikia watu wanakuambia napata mshahara kisaba, lakini sijui hela zinaenda wapi, wiki moja tu zinakuwa zimeisha. Huenda huyo mtu hata hanywi pombe, sio kufikiri wote ni wanahonga, hamna. Huenda hanywi pombe, haongi, lakini hajui zinakoenda. Ndipo utakapojua maisha yetu hayajashikwa mikononi mwa pesa, mikononi mwa ajira au mikononi mwa vitu. Maisha yetu yanamhitaji Mungu mwenyewe. Amen.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo nikwambie, hata hizi namna ambazo unaona hivi inawezekanaje? My dear, makanisa yote yatazidi kupunguza muda wa kuabudu kwa sababu wakikaa muda mrefu watu wanaondoka. Amen. Sisi tuko kuongeza muda wa kuabudu. Yaani, na tutakuwa tunaongeza kila siku. Tutakuwa hapa hatujafika mwisho. Hatujafika mwisho. Nimekwambia kipindi kile mimi nafika Koskazi, ibada ilikuwa inaisha saa 8, alafu saa 10 anarudi tena. Baadaye ikaenda ikawa inaisha saa 12. Baadaye ikaenda ikawa inaisha saa 11, baadaye saa 12, sasa hivi saa 2. Kwa hiyo ukisikia sio muda saa 4 ya usiku ibada itakuwa inaisha. Yaani hapo Roho Mtakatifu awepo asiwepo. Unaelewa? Ibada inoge isinoge. Kwa sababu my dear, unamwambia Danieli alienda kupiga magoti kama ilivyokuwa kawaida yake kupiga magoti mara tatu. Mara tatu, yani haijalishi hiyo siku wingu la Mungu lipo halipo. Anachojua tu ni kwamba nikipiga magoti nikafungua madirisha kuelekea Yerusalemu nikaomba, Mungu anasikia. Yananoga yanogi, anasikia. Yanaeleweka haeleweki, anasikia. Mwili una support au support, anasikia. Kikubwa ni anasikia. Yaani swala sio hali zinazoendelea, swala ni kwamba anasikia. Amen. Ndio maana unajua hata utakapoongeza muda labda kwenda saa 4, saa 6 au kufika asubuhi, ila haijalishi mili itakuwa inasemaje wakati ibada inaendelea, haijalishi. Swala ni kwamba Hapa tulipo Mungu yupo, msaada wake upo, nguvu zake zipo. Miili yetu inatuambiaje? Hiyo hatujalishi, kwa sababu miili ina kawaida ya kuongea tofauti na hata uhalisia ulivyo. Na nishakwambia miili ina kawaida ya kuto kukusapoti kwenye mambo ya maana, mambo yanayoweza kuwa na tija ya maana. Mwili una kawaida ya kuto kukusapoti, lakini mambo yasiyo na tija, yani nia ya mwili, maandiko yanasema nia ya mwili ni mauti katika Warumi. Jina la Bwana libarikiwe. Nia ya mwili ni mauti, na ni ukweli kabisa, ni sio uongo, sio uongo. Wewe angalia tu mambo ambayo mwili usingetaka wewe unakaa masaa mengi eti unaita Yesu ambaye haujui kuwa yupo au hayupo na hujawahi kumuona. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua imani ni mithili ya ukichaa fulani, kwa sababu Yesu hujawahi kumuona wewe. Huenda tu unaona ni kweli anakuponya, lakini kumuona kama kumuona hujawahi. Sasa mwili kuna wakati huwa unakusemesha hivi. Leo kuita Yesu umekuwa kugumu sana. Hivi Yesu yupo kweli leo? Jina la Bwana libarikiwe. Katika Warumi 8 mstari wa 5, kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao roho huyafikiri mambo ya roho. Huyafikiri mambo, huyafikiri. Wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili. Nikamalizie biashara, sio kwamba chakula jioni hana au chakula kesho au kesho kutwa au wiki nzima hana, anacho, ila huyafikiri mambo ya mwili. Hata akiwa kwenye ibada yeye anafikiri hayo tu kwamba ningeenda kumalizia ile kazi ile, bila shaka yani ningekuwa na my dear, mimi nikwambie kweli, kuyafikiri mambo ya mwili, yani kufikiri labda kufikiri kuwa na gari kiujumla, kama ndicho kitu unachokifikiria muda mwingi, ndicho kitu ambacho mara nyingi kitakuwa kinakuvuta. Amen. Ndio maana watu wanakuambia mwanadamu ni yale anayowaza, kwa sababu yale anayowaza ndiyo atakayomvuta kwamba nenda huku. Yaani vitu unavyowaza, akili, ufahamu, kitu unachokiwaza muda mwingi ndio kinachokuvuta. Kwa hiyo huwezi ukawaza huwezi ukawaza kuwa na Subaru kama ya mtumishi, alafu Subaru isikuvute kwenda kutafuta milioni za kuinunua. Unaelewa? Huwezi ukawaza kuwa na kiwanja alafu kiwanja kisikuvute kwenda kutafuta pesa za kukinunua. Huwezi ukawaza kwa, yani unatafakari yale, kuwa navyo sio dhambi. Kuwa navyo sio dhambi, sio makosa. Shida ni unavitafakari vile. Ndio maana nakwambia vitu vya maisha haya ni heri vingekuja kwa nafasi. Kwa nafasi, yani wewe unamcha Bwana, unafanya kazi, tafakari yako kubwa ni kumcha Bwana. Vile vitu vinakuja tu kwamba nashangaa kazi nimefanyaje hadi zimenitokezea huku, lakini mi mwenyewe lengo langu sio hivi, sio hivi. Lengo langu lilikuwa nikivipata vitu, na hata ukivipata bado vinatakiwa vikusukume kwenda kwenye lengo ulilonalo. Jina la Bwana libarikiwe. Sikia sasa, wao wafuatao mwili huyatafakari mambo ya mwili, bali wale waifuatao roho huyatafakari mambo ya roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Sasa wewe utachagua upate mauti au upate uzima na amani. Yesu asifiwe. Nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii. Haiwezi kuitii. Kwa hiyo unajua wakati mwingine hata tukiongeza masaa ibada na mwili wako kwa unasema hivi, hawa wameongeza kwa mpango wa Mungu kweli? Yaani akili yako inakwambia wameongeza kwa mpango wa Mungu kweli? Mbona kama wameongeza kwa mpango wa Mungu, mbona huyo Mungu hanisaidii mwili wangu mimi kujisikia vizuri ninapokuwa nakaa masaa? Umeambiwa hivi, sikia hii, sikia haya maandiko vizuri. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii. Haiwezi kuitii. Yani sio tu kwamba haitii, pia haiwezi. Kwa hiyo unajua always mwili wako utakuwa unakwambia hapa sitaki kukaa, ningeenda kukaa sehemu fulani. Always ni hivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Yesu asifiwe. Sasa wewe utachagua mpendwa. Mimi naamini Naamini kuna watu huwa mnawahi kuondoka kwa sababu ya magari. Magari huwa hayako, au magari huwa huenda usiku, nauli zinapanda sana. Kuna watu huwa mnawahi kuondoka, lakini naamini wengi wengi ambao huwa mnaondoka sio kwa sababu kubwa ya magari, kwa sababu kuna mambo huwa mnaenda kufanikisha. Jina la Bwana libarikiwe. Na akili yako inakwambia kabisa lisipofanikiwa leo hili, haiwezekani siku nyingine kufanikisha. Jina la Bwana libarikiwe. Lisipofanikiwa leo na lisipofanikiwa muda huu. Ila hebu jaribu kupiga hesabu vizuri. Jaribu kupiga hesabu vizuri. Toka umeanza. Okay, ni kweli yako mambo ambayo ungeyafanikisha. Kwa maana sasa hivi hapa, hii huenda sasa hivi ni saa 9. Amen. Lakini huenda siku nyingine unaondokaga hata saa 7. Jina la Bwana libarikiwe. Unaondokaga saa 7. Na kwa nini usingekuwa unajaribu kuweka mazingira ambayo labda utaondoka saa 9, angalau saa 10? Kwa nini usingekuwa unajaribu kuweka mazingira hayo? Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu amini au usiamini, hapa ndipo ulipo uzima wako. Kule nje unakoenda ni unaenda kukitafuta kifo. Wewe unaona tu unatafuta hela, lakini kwenye hela mle kuna kifo ndani. Unaelewa? Wewe unaona natafuta hela, natafuta hela ya kula, natafuta ada ya watoto. Kuna kifo ndani mle. Kama unataka kuamini kuwa kuna kifo ndani, endelea kuvifanya vile tu, vile tu, usifanye ibada, halafu uone kuwa ndani mna kifo. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna kifo ndani. Ndio maana wewe unajua kwa zile kazi unazofanya upate faida, upate hasara. Bado mwimba tenzi anasema sina kitu tena mimi, hata nikiwa navyo tele, bado vyote ni mali yako, vyote vitakuwa ni kwa utukufu wako tu. Amen. Kwa hiyo tutavipata itakuwa ni baraka, hatujavipata, yani tutavipata ni utukufu kwa Mungu, hatujavipata bado Mungu aweza akaruhusu tutukuzwe tu, yeye atukuzwe na tuwe na utukufu hata vitu tusipokuwa navyo. Jina la Bwana libarikiwe. Najua maneno haya ni vigumu kueleweka kwa mtu ambaye anaamini mimi nitafanikisha mambo kwa pesa tu. Mimi nishakwambia, yani nishakwambia usiamini nitafanikisha mambo kwa pesa tu. Unaelewa? Kwa sababu hata kazi unayofanya ukitegemea ulipwe, unaweza ukadhulumiwa. Alafu ndo uniambie utafanikishaje mambo kwa pesa tu. Unaweza ukadhulumiwa na huyo mtu hauna pa kumpeleka. Na ukimpeleka mahakamani anatoa rushwa. Tuone na wewe utatoa rushwa utende dhambi au utafanyaje? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Baadaye utaona hii pesa niliyoitumia kufungua faili nimepoteza, na pesa niliyokuwa namdai nayo ameshanidhulumu. Ndio maana sisi tunakwambia kuna mambo mengine kwenye wokovu, ukiona kuna dalili za kudhulumiwa achana nayo tu. Sababu utaenda kufungua kesi, atakula rushwa, atashinda, pesa uliyoitumia kuendeshea kesi kufungua faili umepoteza pesa mara mbili. Nyingine umedhulumiwa, nyingine umetumia kuendeshea kesi, na umepoteza na muda wa kwenda mahakamani mara mbili mara tatu. Jina la Bwana libarikiwe. Yako mambo wewe fukia tu, endelea mbele. Yesu alijiona ameula, wewe endelea mbele. Tena usimwombee mabaya. Endelea mbele, alijiona ameula. Mimi ndio maana mimi kiujumla, hata aweko mtu ambaye anaweza akaniibia na nikajua kabisa ameniibia, mimi naamini hakuna faida atakayopata. Hakuna, yani sio kwa jinsi ya roho, hamna faida atakayopata. Kwa sababu mwisho yote lazima atajuta sana kile kitu. Nimewambia mimi wakati nasoma nilikuwa nimeokoka kidogo sana, kidogo sana. Kidogo sana, na maombi ya kwa mbali dakika 30 kwa siku. Kidogo sana. Lakini mimi daftari yangu ilikuwa akiiba mtu lazima arudishe. Hawezi akaisoma. Na mimi nilikuwa amani moyoni mwangu nikijua litarudi tu. Litarudi, yani litarudi hata akae nalo mwezi, litarudi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Upande mmoja ni kama nilikuwa namwamini Mungu, upande wa pili ni kwa sababu ya vitu vilivyokuwa mle ndani. Alikuwa hawezi kuvitumia. Kwa alikuwa anaona mwisho yote ni roho mbaya tu ambayo mwisho yote itatufanya wote tufeli. Kwa hebu ngoja tu nimwachie mtu huyu daftari lake afaulu tu, kwa sababu amejitahidi. Kwa hiyo mwache tu afaulu, mimi na maruerue yangu acha tu nifeli. Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi nikwambie kitu kimoja, mtu wa Mungu, kwamba nje na mahali pa ibada tunachoenda kuitafuta, yani kama sio tu Chakula na mavazi, kuwa kuna kitu nakitafuta cha zaidi sana, akili yako inaumia sana, nikipata hiki basi ujue mle ndani mna kifo. Kama sio tu chakula na mavazi, kama kuna kitu ambacho huwa unakitafutaga sana zaidi, kwa sababu sisi wapendwa, yani ingekuwa tu ni chakula na mavazi, mbona hata hapo kwenye ibada ungekuwa unaweza kuwa unashinda kila siku, kwa sababu huenda chakula na mavazi unavipata ndani ya masaa machache sana, lakini kinachokufanya muda mwingi ukose hata muda wa kuomba ni kule kutaka kuwa na vingi. Sio chakula na mavazi, yani unataka uwe na vingi zaidi sana, yani unataka uwe bilionea. Unajua mimi nawaambiaga na narudia tena kuambia, mimi huwa nikikaa chini na kuangalia huwa naonaga uwezekano wa kuwa bilionea, lakini huwa najiuliza, hivi nikishakuwa bilionea nitabadilika nini? Imagine labda sasa hivi nina mawazo machafu, nikishakuwa bilionea mawazo machafu yatakuwa yametoka. Sasa nitakuwa nimebadilika nini? Sasa ndio naonaga si ni heri niachane na kutafuta hela, nitafute kwanza hichi kicho cha maana. Yaani mimi ningeamua kuzisaka kabisa, kuzisaka ile. Kuzisaka kabisa ile kuzisaka. Ningekuwa nazo nyingi tu mpendwa. Na wasimuliaga story hapa, naandika kitabu. Mimi nikituma kazi yangu kwenye group, hichi kitabu naandika, kila mtu anauliza shilingi ngapi, shilingi ngapi, hapo kitabu hakijakamilika. Wewe unaonaje? Unaonaje kama kingekuwa kimekamilika nianze kukusanya hela na kuzijaza? Lakini kwa nini hakikamiliki? Kwa sababu naandika kidogo, muda mwingi nakuwa nyumbani mwa Bwana. Wewe unaweza ukaniona mimi ni mjinga, na ni kweli ni mjinga, lakini huenda ujinga ninaofanya ndio unaofanya hata nikiandika mtu akiona aulizie hicho kitabu shilingi ngapi. Kwa sababu huenda sio mimi peke yangu mwalimu, na wala siandiki syllabus ya kwangu. Huenda wako wengi tu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo huenda hapa ungekuwa unajaza akili ambayo ungekuwa unaenda kufanya kazi si kwa muda mwingi, ila kazi yako watu wanaitamani. Si kwa muda mwingi, haufanyi kazi kwa muda mwingi, ila kila mtu anataka kufanya kazi na wewe, wanakugombania. Yani wewe unakuwa ni hot cake, ni mfanyakazi unaajiriwa, lakini wanaokuajiri wenyewe wanataka tumwajiri huyu kwa sababu tuna uhakika naye. Jina la Bwana libarikiwe. Ufanyaji kazi wako, ubora, umakini, na ukiweza tu kufanya ibada vizuri, lazima kazi utazifanya vizuri, kwa sababu akili yako itatulia. Kazi haiwezi kuharibika kama akili imetulia. Kazi huwa inaharibika kama akili inawaza mambo mengi, inawaza wanawake. Yani kazi ndio inapoanziaga kuharibika hapo. Akili ikiwa inawaza mambo mengi, kuwa na gari, nikiwa na mimi na Subaru, Yesu asifiwe. Kazi ndio inaharibika hapo. Lakini mimi niwafundishe kitu, tujifunze kuridhika. Babu zetu wa imani hawakujifunza kuwa na mali nyingi, walijifunza kuridhika, yani kuridhika na hali uliyo nayo. Kuridhika ndio wokovu, ndio wokovu, ndio imani. Babu zetu wa imani walipokuwa wanaimba nyimbo kama heri kung'ang'ania imani,